Welcome back. A section of Busia leaders are urging politicians to desist from making utterances on land that could cause chaos ahead of the general elections. The leaders, who included Busia Governor Sospeter Ojaamong, said matters to do with land are very emotive and should be dealt with with utmost care. They now want NCIS to begin and take decisive action against those who incite the public.
Ukienda kule pwani, hawa watu wamedhulumiwa, wamenyang'anywa mashamba yao, hawana mahali pa kuishi, wengi ni squatters, lakini hawajawahi, shida yao haijatatuliwa. Pia kule Rift Valley shida ni hiyo hiyo tu na bado iko. Ukiangalia juzi rais anatoa machecks kubwa kubwa sana kucompensate IDPs. Hawa watu walitoroka makwao kule Rift Valley na wengine wameenda Kisii, Trans Nzoia na kwingineko. Hilo shida haijatatuliwa.
As leaders of this country who would like to see a peaceful election, peaceful campaign, and as a member of the opposition, a peaceful transition from Jubilee to NASA, let us be very sensitive to whatever we are saying so that we do not unnecessarily incite our people. We are all very much aware of what happened in 0708. Nobody would like to get there by any means.
IEBC wapewe nafasi yao, wafanye kazi yao. Si kuna auditors wataenda kuaudit vile wamefanya kazi na vile wamefanya tenda. Kuna institutions ambazo zinafanya kazi ya oversight, au waachiwe wafanye kazi ya oversight, lakini IEBC nayo wafanye kazi wakitilia maanani, wakiangalia.